صلوا صلوا صلاتين على الهادي نور العين.
Hati za Kiarabu kuna hati ambazo unaandika mwanzo wa neno. Zikiwa mwanzo wa neno unaandika vipi? Zile hati zenye ukiwa mwanzo wa neno utaandika vipi? Na zikiwa katikati ya neno zitaandikwa vipi? Na zikiwa mwisho wa neno zitaandikwa vipi? Na zikiwa peke yake zitaandikwa vipi? Kwa hiyo miandiko mingapi? Minne. Ikiwa ipo mwanzo, ikiwa ipo kati, ikiwa ipo mwisho na ikiwa ipo peke yake. Sawa. Tuchukulie harfu ba, kama nilivyosema, harfu ba unaiandika. Kwa hivyo huu ndio mstari wako. Kwa hiyo mwanafunzi wako manake kama ni ba, be ni mwanzo wa neno, manake iko hivi. Hatuna cha Kizaramo. Alafu unatia nukta. Manake huku mbele kuna nini? Kuna harfu nyingine inakuja. Tunafahamu nzuri. Naona nilivyoiandika hivi, mwanzo wa neno. Naona mstari wa huu hapa. Usije chini, unatoa hapa, unaipeleka hivi. Kwa hivyo hii ba unakwenda zako mbele. Kwa mbele kuna kwenda harfu. Na nukta usisahau hii hapa. Unaona kialama hichi kidogo? Unaandika hivi. Kwa hivyo hii ba mwanzo wa neno. Sawa, tunafanya nzuri. Ba tunakwenda ba au be ikiwa iko kati ya neno, kwa maana ya kwamba unatoa harfu huko, alafu unakwenda zako hapo eh, alafu unakwenda hivi kidogo. Unaona? Alafu kutoka hivi unakuja hapa. Unaona huu wazi huu muhimu sana. Unaona hii ni nini? Alafu unaweka nukta hapa penye ule uwazi uliokuwepo baina ya muundo wa huu na muundo wa huu. Sawa, unakwenda zako mbele. Umenifahamu vizuri? Unatoka hapo unakwenda. Unaona? Bana, alafu ukirudisha hii unarudisha hivi unakuja kuweka hapa. Kwa hivyo hapo unatia b nukta. Muhimu sana. Kama hapana vitu kama hivyo, hapana hicho kijino hapo, hata ukiandika bei hatuzingatii kama ni bei, hata kupitia nukta. Lazima pawe na kitu kama hiyo. Kwa hivyo hii itakuwa bei kwa katikati ya neno. Tumefahamu na nzuri? B, unatoka na harfu yoyote ukija hapa unakwenda nayo kwanza kidogo. Na nakwenda nayo, umepita nayo hapa. Alafu kutoka hapo unakuja nayo unarudi nayo. Kwa hivyo hapa ni nini B na huko kuna harfu nyingine. Lakini b au ba vile vile inawezekana ikawa ipo mwisho wa neno. Sawa? Sasa ikiwa mwisho wa neno nayo unatoka neno huko alafu yake b, unaona? Unakwenda tena b, unatia nukta hapo. Sawa. Hii huti hapa nukta au unatia hapa. Kwa hivyo ni ba, au si mwisho wa neno. Lakini usisahau ikiwa iko peke yake sasa nayo, na ikiwa peke yake ndio tutaandika hivi. Unaona? Kwa hivyo iko peke yake. Kwa hivyo harfu zote za Kiarabu tutaandika awalul kalima, yani mwanzo wa neno tunazingatia tunaiandika vipi. Katikati ya neno tutazingatia tunaiandika vipi. Mwisho wa neno tunazingatia tunaiandika vipi. Na ikiwa iko peke yake tunaiandika vipi. Sasa si harfu ambayo inakwenda nini? Inakwenda juu. Ushafahamu neno nzuri? Kwa hiyo tunasema tena ba fi awali kalima, mwanzo wa neno unaandika hivi, alafu unatia. Au unaandika unakwenda, alafu unakuja hivi unaandika hivi. Au unakwenda hivi. Au uko peke yake ba. Harfu ba. Sawa? Sasa angalia mwenye kitabu anavyotuonesha hapa kwenye kitabu. Umeona hapo eh? Anakufundisha pamoja na lugha kidogo. Alafu yake bakru. Bakru, alafu ba ba ba. Tumefahamu neno nzuri hapo eh? Yote semeni ismi bakrun.
Ismi Bakr.
Ismi bakrun.
Ismi Bakr.
Bakrun.
Bakr.
Ba ba ba.
Ba. Ba. Ba.
Usiseme a a. Sawa, ba ba.
Ba. Ba.
Sawa bwana. Tunaiona ismi bakru, be ipo wapi? Ipo mwanzo wa neno. Be ilivyoandikwa kama nilivyo tumeshaonyeshana kwamba ipo mwanzo wa neno. Lakini angalia nambari 2, rakmu sana. Anasema mihnati tabibu, mihnati tabibu. Anasema ni mihnati tabibu.
Mihnati tabibu.
Mihnati tabibun.
Mihnati tabibu.
Tabibun.
Tabibu.
Tabibun.
Tabibu.
B.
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 Albau, B iko wapi? Katikati ya neno, sio? Umeona alivyoiunga yule mwenye kitabu eh? Kama tulivyokusha kuoneshana hapo. Ipo Mwisho wa neno b, sawa. Alafu ametumia tena ana talibun. Ndio tuseme ana talibun.
Ana talibun.
Ana talibun.
Ana talibun.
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 Bu. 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 Iko wapi? Iko mwisho wa neno. Tayari mazingira yote tumeiona, lakini vile vile anasema fi haqibati qalamun wa kitabu. Fi haqibati qalamun wa kitabu. Vipi?
Fi haqibati qalamun wa kitabu.
Sawa?
Fi haqibati qalamun wa kitabu.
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 Bu.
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 Bu. Kwa hivyo bei inazama iko peke yake. Shafahamu nzuri hapa. Kwa tunapata ba, bi, bu. Ba, b ikiwa iko mwanzo wa neno, bi, b ikiwa kati ya neno, bu, b ikiwa mwisho wa neno kama tulivyoonyesha hapo, na bu, b ikiwa iko peke yake. Umefahamu nzuri? Haya, sasa hapo tunajifunza vile vile kuona kwamba ismi Bakrun, ismi Bakrun. Umejua anakusudia kusema nini? Jina langu Bakari. Kwa hivyo akatumia ba. Mihnati tabibu, mihnati tabibu. Umefahamu nini? Kazi yangu ni dokta. Sawa. Mihna, mihna, na tamko la mihna maana yake ni kazi hapo, sio? Imetumika mihna. Mihna, sawa. Sasa mihnati tabibun, mihnati tabibun. Umefahamiana hapo nzuri? Yaani kazi yangu ti tabibeyo. Alafu ana talibun, anakusudia kusema nini? Mimi ni mwanafunzi. Mtatumia katika lugha ya maneno eh? Fi haqibati qalamun wa kitabu, unakusudia nini? Mkubani mwangu na kalamu na kitabu. Alafu yake anasema Ibrahimu Baqalu, Ibrahimu Baqalu. Umeona ba be imekuja tena mwanzo wa neno Baqalu, Ibrahimu Baqalu. Tuseme Ibrahimu Baqalu. Vipi tena?
Ibrahim
Baqalu, Baqalu, ba ba ba. Sasa walimu, kwa kuwa ni walimu, mfumo wa uandishi kama tulivyoisha kusema uko katika mazingira haya: mwanzo wa neno, mwisho wa neno, kati ya neno na ikiwepo peke yake. Lengo ni kwenda kumfundisha mwanafunzi mdogo. Sawa, tunafahamiana vizuri. Lazima upitie njia tofauti ili kumsaidia mwanafunzi mdogo huyu. Unaweza kutumia katika hewa namna gani tunaiandika b au ba, sawa? Ba tunaandika hivyo, sio? Kwa hiyo mwanafunzi anaweza kumsaidia. Yote andikeni b kwenye hewa, ataandika hivi. Fanya hivi. Ba. Ba. Sawa, tunafahamu lazima utie nini? Utie nukta hapa. Unamwanzisha kwenye hewa. Kutoka wapi? Unaona ile mmoja anaanza hivi, amefanya hivi. Tunatoka kulia tunakwenda kushoto. Ustaz, unatoka kulia unakwenda kushoto, hutoki kushoto. Tunaandika Kiarabu kutoka kulia tunakwenda kushoto. Kwa hiyo tunaanza hivi. Yote kile pa. Fanya hivi pa. Unaona hapo? Haya, unakwenda wapi? Hivi. Pa. Ndio, hiyo ndio itakuwa umefundisha nini? B. Sawa, kuandika nini? B. Sasa katika mazingira mengine kuna wanafunzi wale wadogo. Wale wadogo wale, si lazima ufundishe B ya duara. Si lazima ufundishe B ya duara kwa sababu unatakiwa wafundishe wanafunzi nini? Michoro ile. Sawa eh? 1, 2, 3. Sawa eh? 1, 2, 3. Unaona hapo eh? Michoro hiyo. Lengo lako unalo unamfundisha kuandika. 1, 2, 3. Unaona? 1, 2, 3. Sasa michoro hii kwa mwanafunzi mdogo, wale wadogo, usitake kumfanyisha ulazima ajue kuandika ile bei ya duara namna kama hii. Sawa? Wewe mwambie tu pa pa pa. Naona bei hiyo? Naona hiyo bei ya mustakbali ya mstari kama hivyo, kwa mwanafunzi mdogo atakuwa kwake ni wepesi. Pa pa pa, Au pa pa pa. Wewe mwanafunzi mdogo huku unamsemesha na huku unafanya nini? Unamsemesha sio? Naye atakuwa hodari. Utasema vipi? Pa pa pa. Unaona hapo eh? Anaona uzuri na hiyo. Na mwanafunzi aliyekuwa mdogo akiondoka hapa, umemfundisha kitu kama hichi, akifika nyumbani naye atakuja kwa mwalimu kwa wenzio. Atawaita wenzao, njoni kusomesheni leo. Eh? Hebu fanyeni pa pa pa. Pa. Anaandika nini hapo? B. Sawa uzuri hapo. Kwa unajua huku mwanafunzi huyu akufundishwa wewe skuli. Tunawakamata watoto wetu wakifundishwa skuli. Na kama hawafundishi pia tunawakamata, maana yake wakirudi hafanyi chochote. Lakini mtoto mdogo lazima atafundishwa tena, atakaa na mkwaju, atawaambia wenzie, wewe nitakupiga wewe. Unajua wewe ndio alimwambia wapi? Bintu taliba, hadhihi bintu taliba. Akaandika binti, binti, b. Fungua upande wa pili. B, B. Tunasema ni hadhihi bintu taliba.
هذه البنت طالبة.
Hadhihi bintu taliba.
هذه البنت طالبة.
Bint, bint, B, B.
بنت. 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 بنت.
Umeona pia alivyoandika hiyo. Angalia alivyoandika B. Andika B. Hivi alafu kapeleka hivi. Kwa hivyo B. Unaona hapo eh? Akishoro chako kinatoka hivi, unakwenda hivi. B. Sawa? Na kalamu mfundishe mwanafunzi kuikamata kalamu. Kwa hivyo B. Aha, naam. Fil baqalati bunnun wa sukkar. Fil baqalati bunnun wa sukkar. Sema nyote.
في البقالة بن وسكر.
Fil baqalati bunnun wa sukkar.
في البقالة بن وسكر.
Bunnun.
بن.
Bu.
بو.
Bu.
بو.
Idhhab washtari minhu.
اذهب واشتر منه.
Idhhab washtari minhu.
اذهب واشتر منه.
Idhhab.
اذهب.
Idhhab.
اذهب.
B. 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 Kwa hivyo b na sukuni hiyo, haina sauti kamili lakini b. Sawa eh? Na iko wapi? Iko mwisho. Dakhala Ibrahimu min babil hujra.
دخل إبراهيم من باب الحجرة.
Dakhala Ibrahimu min babil hujra.
دخل إبراهيم من باب الحجرة.
Babu.
باب.
Bab.
باب.
Ba.
باب.
Ba. Angalia sasa, anamfundisha namna ya unayesoma kwa njia ya kufanya nini? Kuivuta. Pale ni kwa harakatun qasira, ba ba ba. Sasa hivi anakuonyesha harakatun tawila, ba. Unaona? Fatha alafu nini? Alif. Kwa hivyo unasema hivi, mwanafunzi unamwambia vipi? Ba. Unaandika vipi? Hebu fanya nini? Ba. Sawa, lakini sawa ile ba uoneshe unafanya nini unavyoivuta, au sio? Sawa tena. Ba. Nukta chini usisahau. Alafu naweka nukta moja chini. Tena. Ah, shehe hapo mkono wako unauona, sijaonyesha kama unaandika ba. Maana ndio unafanya hapa alafu unarudi. Sasa kuna hatari na mwanafunzi akaona ba inaandikwa hivi na hivi. Sawa, haitakiwi hivyo. Unataka uoneshe sasa ile alama itakayoonyesha. Unapiga hivi alafu unaweka ba. Fanya. Bado mkono wako sijaupenda mimi unaofanya. Leo fanya ba. Andika ba kwenye hewa. Ehe. Unaona? Ehe, usiumilishe hivi. Hivi. Sawa? Ulete hivi kidogo tu alafu peleke hivi, alafu peleke hivi hivi. Sawa? Umefahamiana vizuri? Na inaandikwa nini? Ba. Na inatamkwa hivi.